Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Michezo ni moja ya vivutio vya utalii duniani kote. Moja ya mchezo unaovutia watalii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni mchezo wa golf. Hapa visiwani Zanzibar watalii wanakuja kutalii na vile vile kufanya mchezo wa golf. Katika eneo hili kuna viwanja takriban 9 vya mchezo wa golf ambapo watalii kutoka maeneo mbalimbali kipindi hiki wamekuja hapa Zanzibar kwenye mashindano ya mchezo huu. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Leo tutaangalia jinsi gani mchezo wa golf unavyoita watalii na kusababisha idadi ya watalii kuongezeka hapa visiwani Zanzibar. Nitakutana na mwalimu wa golf atatueleza kwa jinsi gani mchezo huu umeweza kuwavutia watalii na jinsi ambavyo mchezo huu unachezwa. Karibu. Mwalimu Chapu, mchezo wa gofu ni wa aina gani?
Mchezo wa gofu ni mchezo kama mchezo ya kikawaida, lakini kutokana na gharama kama unavyoona kosi yenyewe ilivyo, unaona uwanja ulivyo, umeona hasa kutokana na gharama, hasa kusema kweli za utengenezaji wa ground kwamba ziko kama hivi zilivyo unavyoziona, zimekaa pa kuchezea pako pazuri, green zake ziko nzuri. Sasa automatically gharama kwa utengenezaji lazima utakuwa uko juu.
Inakuwa kubwa na lazima uwe una milima na mabonde.
Sasa kama mna malima, mna mabonde kama unavyoona hivi. Sasa hivi inavyokuwa hivi, madhara gharama kubwa, automatically nao mchezaji umeona utotocheza ni lazima nake wagharamike ili uweze kupata kucheza. Sasa inabidi bila kuwa na wewe kuwa na hela ya kutoa katika mchezo, unaona sasa inakuwa haiwezekani. Unaona sasa inahitaji kidogo kwa mchezo kama wa golf, sio mchezo kama mchezo mingineo kusema kweli, kidogo uwe kidogo wala hapo kidogo kifedha na uweze ku maintain
Ku maintain uwanja ukae kwenye hali nzuri.
uwanja katika hali nzuri, na wewe mwenyewe ili uweze kucheza vile vile itabidi lazima ugharamike kidogo kutokana na vifaa na kutokana na vile uzuri wenyewe wa mchezo wenyewe vile vile ulivyo.
Mtazamaji, mchezaji kutoka nchini Vietnam amepiga mpira ya mwisho. Tunaita mpira wa mwisho au nini kile kinaita?
Mpira tunacheza
Mpira wa mwisho. Ameenda kumalizia. Sasa twende tukazungumze naye, baada ya hapo tutaendelea kuzungumza na mwalimu.
sasa ile.
Alex TM ni kutoka nchini Vietnam, ameshiriki katika mashindano hayo ya golf hapa Zanzibar. Alex, how was the challenge today?
This is very challenging today, but last time we are played with many people, but this time it's more difficult because we only have 19 golfers play today. They came from Dar es Salaam, they came from Kenya, and some they came from Zambia and other country, South Africa also. And today is a very lucky day for me because after the rains coming, so I feel happy and I play. I'm relaxing and I'm playing.
Was it difficult comparing to other players from Zambia, Kenya?
Yes, because when actually when you participate in the any tournament, you also have get some stress because we have to one winner. But last time I try to force to hit the ball, but this time no, I'm feeling okay.
Yeah.
I play as I did before. So today I done with good result. Our golf course in Vietnam is better than Zanzibar.
In Tanzania?
Yeah, in Tanzania, because in Zanzibar I heard only there are few golf course.
How?
In Dar es Salaam there are two. In Gymkhana, in Lugalo.
Mm-hmm.
In Zanzibar we have one. In Morogoro we have one.
Yeah.
In Arusha, in yeah, something like this one.
Arusha.
But in Vietnam we have many, many golf.
Many compare.
And
So what do you think, how golf play contribute in tourism?
no, that is a very good idea to combine in the same things between the hotel and the golf, because the people they almost traveling from other country, they come to Zanzibar to relax. So after one long days and they sleep, and after that wake up morning, they want to take a practice to make body very strong. So 9 hole or 18 hole is very, very good golf course. If the hotel they have a golf course, they more attractive, and they get so many CEO from other company, and some of the, even though the government, some officer, government officer, they will come to play because as like golfer, we want to challenging with so many golf course.
Other companies may come and play.
We want to test many because in Dar es Salaam I'm almost plays the golf course. I want to challenge it. That is very nice.
Kwa scoring ya hapa utie mara 4. Kupiga hapa mpaka kule kwa mara 4 ushatia. Ndio ile maana yake ndio kiwango cha holi hii hapa. Kuna nyingine ni mara 5, kuna mwingine mara 4, kuna mwingine mara 3. Sasa hii hapa kutoka kule mpaka kule mtakiwe mara 4. Sasa hapa pataka ufundi wa kutosha uweze kutia kule mara 4, manake kwa sababu hapa kuna mita around umeona, sio chini ya mita 2080.
Ili uweze kuwa na nguvu ya kupiga mara 4.
Umeona? Sasa 2080 kuna kutia kwa mara 4 vile vile panahitaji ufundi wa ziada, kwa sababu huku kuna minazi, huku kuna majani makubwa. Sasa lazima uingie katika fairway.
Na hapa katikati kuna mikoko, kuna maji ya baharini.
Sasa huku maji ya baharini, sasa ukaenda huku katika mikoko huku, huku imekuwa out of bounds.
Hao ndio wanaingia sasa hivi kuja kucheza.
Hao wanaingia kwa kuna kucheza kwa kuchoma kile kule. Waka pande kidogo wanapita hapo. Hao wanapiga last hole, lakini wanapiga kwa kule ni 18 holes hizi. Sasa yule mwanamke yeye ladies tee yake ndio iko kule, yule special kwa mwanamke iko kule. Mwanamume masafa yake ya huku.
Okay. Kwa hiyo mtazamaji, tunaenda kuangalia jinsi ambavyo wanaweza kumalizia mpira wao.
Ah, nice shot.
One for the movies. Eh? No.
No.
Najua mpira ukiupiga vibaya kidogo lazima usikie ati okay, Let me express myself. Ndio nilikuwa nasema si ndio, lakini naendelea vizuri.
Ulivyoanza kwa nini umevaa gofu mkono mmoja na wai kaptula na kwa nini soksi ndefu na kwa nini uvae kofia? Yaani kwa nini?
Hii glove ndio upate grip ukishika club, eh? Ndio upate grip ya kushika club vizuri, ndio isi slide hivi ukicheza, sawa. Alafu mavazi, yani unaweza vaa kaptula, unaweza vaa nini, longi, lakini hakuna ati kulazimishwa ati vile utavaa, sawa. Ndio, lakini kujiprotect, kofia ni kujiprotect tu kwa jua.
Umeshaenda wapi na wapi kufanya huu mchezo?
Nimecheza sana kwetu Kenya, huku Tanzania, Afrika Kusini, USA, ndio.
He, mabibi na mabwana, hiki ndo kipindi cha kutakisubiri mno kwa hamu, kukingojea kwa hamu mno TBC. Ah, ukweli na uhakika. Shiriki TBC Safari kwa kushare picha yako popote uliko, iwe bara, visiwani ama sehemu nyingine huko duniani. Share picha yako ukiona talii.
Hello, naitwa Vanessa Mdee, Money on the track, na unatizama TBC Safari. Mimi napenda utalii wa ndani. Wewe je?
Waroi Mwangi ni mchezaji wa golf kutoka nchini Kenya. Nataka aniambie kwanza, nimeambiwa kwamba mchezo wa golf ni wa watu wenye pesa. Sasa mtu ambaye hana pesa kama mimi nafanyaje?
Basi hapo sio kweli. Sio lazima uwe na pesa ili uweze kucheza golf, sababu kuna klabu kama ukienda kule Dar es Salaam kuna Dar es Salaam Gymkhana na vile ni vilabu ambavyo vinamilikiwa na umma. Kwa hivyo unaweza ukacheza hata kama huna hela.
Kwa hiyo yule mtazamo ambao watu wanasema kama huna pesa sio mchezaji mzuri wa golf, sio kweli.
Sio kweli.
Basi ina discourage watu wanakuwa
Nafikiri ni mazoea. Watu wamehisi kwa muda mrefu ya kwamba au kutokana na desturi ya waliokuwa wanacheza zamani Walikuwa wenye pesa, lakini sasa hivi sio lazima uwe na pesa.
walikuwa wenye pesa. Wewe upande wako pesa ipo?
Nina baraka za Mungu za kutosha, tuseme hivyo.
Hongera sana.
Tuseme hivyo.
Unaonaje mashindano ya leo?
Yanaendelea vizuri. Watu wamekuja wengi wanaoshiriki. Tumekuwa na disturbance kidogo ya mvua, lakini tunaendelea vizuri sasa hivi kwa sababu jua limechomoza tena.
Kuna watu hawajui vizuri mchezo wa golf. Umesema mmepata changamoto ya mvua. Changamoto gani zingine zinaukumba mchezo huu wa golf mbali na hali ya hewa ya mvua?
Sana sana kwa ni hali ya kiwanja. Kama unavyoona majani yakiwa makubwa kwenye fairway, unakuwa huwezi kucheza vizuri kwa kupiga shot zako. Kwa hivyo inaweza ikawa kiwanda kilivyoandaliwa kiwe bado akija inakuwa ni kwamba nyasi zinatakiwa zikatwe vizuri, Ziwe zimetulia, uwanja uwe uko level nzuri.
Kwa mfano kama mazingira ya leo jua kali, mimi nimeshindwa mpaka nimevaa miwani. Lakini wewe hujavaa miwani na umepiga mpira. Hairuhusi kuvaa miwani wakati unacheza au mchezo?
Unaweza ukavaa miwani, ni mtazamo wako wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe nikivaa miwani sasa hivi itakuwa ule mpira siuone vizuri. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona inakuwa ni afadhali tu nivae kofia wakati nacheza, inanikinga ile mionzi ya jua. Kwa hivyo naweza wa kucheza.
Tukizungumzia upande wa Kenya, mwamko wa mchezo wa gofu uko vipi kwa vijana na kwa wanawake?
Mkubwa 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 zaidi na hapa Zanzibar au Tanzania imekuwa kwamba kuna desturi ya sasa hivi ya vijana, sana sana vijana ambao wanaanza kazi, wanaofanya kwenye kama viwango vya manager walishaanza kucheza golf sana, ya kwamba wanajiunga na vilabu wanacheza gofu. Wanawake pia kuna mwamko mkubwa sana wa wanawake na mama kucheza golf na wao.
Umeshashiriki mashindano mangapi ya kimataifa kama huu? Kwa sababu umetoka Kenya umekuja Zanzibar.
Sana sana unakuta wacheza gofu huwa wanatembea, na wanapotembea kama wanatembea kibiashara, unapata nafasi au unatengeneza nafasi ya kwamba ucheze, uweze kucheza ule mchezo. Kwa hivyo kwangu mimi ninavyotembea kibiashara, nilishacheza Dubai, nimecheza Australia, nimecheza USA, nimecheza South Africa, nimecheza hapa Tanzania sana sana. Kwa hivyo inategemea na nafasi unayopata kwenye kusafiri.
Ni fursa ya kufanya utalii.
Tena nzuri sana. Utakuta kuna ukiangalia kama nchi za Ureno, watu wa Uingereza wengi huwa wanasafiri kutoka Uingereza kwenda Ureno kwa sababu ya hali ya hewa ya kule inakuwa ni nzuri. Kwa hivyo utalii wa golf Ureno unakuwa ni mkubwa sana. Wana viwanja vingi, wana mahoteli, yani wametengeneza ya kwamba watu waje ambao wako kule kule kusini kule kuna wakati kuna baridi wanakuja kutembelea kule kwao ili wacheze mchezo wa golf.
Kwa hiyo mchezo wa gofu una fursa tatu. Kwanza unafanya mazoezi wewe mwenyewe kucheza mpira wa gofu, unapata nafasi ya kufanya utalii na vile vile unapata nafasi ya kufanya biashara.
Mazoezi wewe mwenyewe ni kweli, ni kweli. Na pia kujumuika na jamii na marafiki zako.
Huo ndio uzuri wa mchezo wa gofu. Kitu gani ambacho wanapenda sana watalii wakija kucheza golf katika mazingira kama haya?
Najua kwanza watalii wanapenda kutokana kwanza ni seashore, ufuko wa bahari. Sasa katika hata golf course nyingi sana katika ulimwengu utakuta ziko katika ufuko wa bahari, kwa sababu bahari peke yake mtu wengine anaweza kutoka kwao, siku nyingine bahari hamna. Sasa kama hapa siku nyingine mtu anapata kuona bahari, hata jioni wakati mwingine mtu anapata kuona sunset ile. Sasa alikuwa anavutiwa sana kuona katika golf course kwa katika kipindi kama hiki, na mwingine shika kutoka kama hapa anaweza kwenda kukoga pwani. Sasa kuna privilege mbalimbali katika coast kama hivi zinakuwa katika ufuko wa bahari.
Kwa hiyo viwanja vingi viko pembezoni mwa bahari.
Viwanja vingi
Vipi kwa zile nchi ambazo hazina bahari?
vile nchi hazina bahari tena inatoka mategezo mengineyo, lakini haswa kwa watalii wanavutika sana na bahari. Unajua kama zile nyingine inatakikana vile vile, kama kuna vivutio pa pale mtu anakwenda kutizama wanyama, anatizama milima, kwa rest time mtu anakwenda kucheza golf. Unaona, sasa na hapa mtu anaweza kuja kwenda si kuogelea, baadaye anakuja kucheza golf. Sasa wakati mwingine utakuta kwa tourist ni wakati mwingine ni mzuri, kwa sababu wengine mtu siku nzima anaweza kuja kucheza golf, siku ya pili yake anaweza kwenda kuoga pwani, au kama pahala pengine kuna mambo masala mengineyo anaweza kwenda kuangalia. Sasa na mtu anachukua muda wa kukaa katika nchi, unaona, kushinda hasa kama hapa petu utakuta ni bahari tu tunategemea sana, lakini mwingine anaweza kukaa hapa akavutiwa na kucheza golf akacheza siku mbili siku tatu, kutokana na course ilivyokuwa nzuri. Sasa utakuta
Kwa hiyo kadri yanavyokaa mapato yanaongezeka, hoteli zinapata pesa, nchi inakusanya kodi.
mapato yanaongezeka, hoteli zinapata pesa, jamii inapata pesa. Sasa inakuwa vizuri kwa masala hayo.
Moja ya changamoto katika mchezo huu wa golf ni uwepo wa bwawa kama unavyoliona. Na katika mchezo huu tee ya kuanzia kupiga mpira wa golf unaanzia kule kwenye uwanja ambao una minazi. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa kupiga mpira wake kwa kasi ambayo itauleta huo mpira moja kwa moja na kuweza kuingia katika kishimo ambacho kipo katika mti huu. Ukiangalia kuna umbali kutoka kwenye mti huu na bwawa ni mfupi sana. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa awe makini kuhakikisha kwamba mpira unakuja unagusa hapa. Akifanya hivyo anakuwa amefanikiwa, lakini akikosea, nguvu ya mpira ukiwa ndogo na ikaja ikadumbukia katika ile bwawa hili, anakuwa amekosea, anapigwa penalty, arudi nyuma, arudie tena kucheza mpira. Hizo ni moja ya mbinu za kumfanya mchezaji wa golf awe makini na kufanya vizuri katika mchezo huu.
Sasa hivi tunacheza gofu ni watu watatu tu Zanzibar nzima. Watu watatu na watu wanne kwa watatu. Mmoja ni mtu mzima sana, mzee wetu mzee Sale anaitwa. Anakaa Wales pale. Ndio tunacheza gofu, lakini tulikuja huku ni watu watatu kucheza kila Jumapili.
Kwa nini wachezaji ni wachache?
Watu hawataki, wanasema ni mchezo wa kizamani manake. Ni mchezo wa watu wazima, ni mchezo wenye pesa manake. Siku hizi michezo yote ni pesa. Hata huo mpira unatumia pesa. Hata basketball inatumia pesa. Hakuna mchezo kwa hauna pesa. Kwa hiyo mchezo tumependa na tunacheza na tunajitolea, tunatoa pesa je, tunakuja kucheza.
Ndio, nafikiri ni kweli kwa sababu hata ukiangalia hela ambao watu wanalipia kujoin club membership ya golf club membership sio pesa kidogo. Kwa hivyo inabidi unakuwa ni kama investment kwako, kwa sababu watu wengi wanaingia golf sana sana kwa kufanya network. Kama unataka to progress your business or something like that, so it's an investment you're making. Otherwise kawaida tu kuingia leisure ndio iko ambao wanaweza afford, lakini sio mtu wa kawaida, mwananchi wa kawaida.
Kwa ndio maana wachezaji wengi wa golf ni watu wenye vyeo vikubwa kwenye kampuni.
Ndio unaona hata najua kuna kampuni zingine ambazo wanasisitiza ukiwa kiwango fulani cha management wanakupush towards golf, sababu ndio una meet business associates, yeah, you meet people of your caliber na unaweza kufanya more business. Kwa sababu hata tulipokuwa tukicheza tumeona kuna wachezaji wengi sana wametoka nchi za nje. Kwa sababu golf ni international game ambayo inavutia watu kutoka sehemu mbalimbali. Tena kuja kucheza golf kwa beach inakuwa na uvutio mzuri.
Mashindano yao umeibuka nafasi gani?
The nafasi ya tatu kwa wanawake. At least nimechukua zawadi ya longest drive ambayo nimefurahia. Hii ni tournament yangu ya tatu, kwa hivyo nzuri.
Kama nikiwa mkubwa, nataka kupata handicap, alafu niwe mzuri kuliko na I be better whoever by now where I am right now, and I achieve all my goals in golf. Lakini masomo tu, masomo is the first thing I have to do, then golf.
It's fun because you get to hit it when you hit a ball. It's fun because if you're angry or you feel an emotion, you can just hit that ball and hit it hard so your emotions can be that ball and you're hitting it out. So it can help you.
Huo ni mchezo wa golf na mimi nimejaribu. Mtazamaji, mchezo wa golf ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi. Sasa hivi watu wanaibukia kuupenda huo mchezo. Japokuwa dhana ilikuwa ni kwamba ukiwa na pesa ndio unacheza huo mchezo, japo kuna ukweli ndani yake, lakini watu wengine pia wanapata fursa ya kufanya mchezo huu. Wengine wanaopenda huu mchezo sana sana ni wafanyabiashara, wakuu wa makampuni, wakurugenzi, mameneja, CEOs, wale ambao wanataka kufanya networking ya kibiashara, kuweza kupanua masoko ya biashara zao na kutafuta Masoko mapya wanakutana katika klabu za mchezo wa golf ili kuweza kujuana nao, ili uweze kufanya biashara, kufanya biashara na wafanyabiashara wengine kutoka sehemu mbalimbali duniani. Mbali na biashara, mchezo huu unavutia utalii. Kwa mfano hapa Zanzibar, uwanja huu uko pembezoni mwa bahari ya Hindi, unavutia. Mazingira tu yanavutia, yanamfanya mtu apende kuja Zanzibar. Mbali ya kucheza golf pia anakuja kutalii. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari, na mpaka hapa tunafikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Usisahau kusubscribe na kugonga like katika YouTube channel yetu, na usiache kututazama kupitia TBC1.
Usikose kipindi hiki hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.